Nguvu ya biashara ya mtandao inaanza kudhihirika sasa hivi. Nguvu ya biashara mtandao inaanza kudhihirika baada ya watu wengi kuanza kuingia kwenye soko. So kuna watu wana uwezo wa kununua mali nyingi na wakaja kuwauzia watu. Lakini wewe una uwezo wa kununua mali nyingi na kuwauzia watu, ila una uwezo wa kushawishi watu kupitia mitandao na wakanunua zile bidhaa. Hii ndo nguvu ya mtandao inapoonekana. Sasa hivi tumefika sehemu ambako soko limekuwa na watu wengi ambao wana nguvu na wana fedha ya kuingia na kufanya chochote. Lakini sisi tumekuwa hatuna nguvu wala fedha za kununua mali nyingi, lakini tuna nguvu ya kushawishi watu. Watu wengi wanatusikiliza sisi, wanatuamini sisi. Okay? So nguvu yako mtandaoni sasa hivi ndio itakufanya ufanikiwe kwenye soko. Alright. Na huu muda wa sasa hivi kuna nguvu sana katika wale ambao walishajitengenezea thamani na majina yao mazuri katika mtandao. Ile thamani itadhihirika sasa hivi. Na inadhihirika vipi? Kwa sababu soko linaanza kuwa gumu, wateja wanaanza kuangalia nani tunayemtambua katika mtandao, nani tunamfahamu. Hiyo inasababisha watu wengine waje kununua bidhaa zako au wasinunue bidhaa zako. Tulisema tangu mwanzo, kama unatengeneza brand kwenye mitandao ya kijamii, jitahidi uweke jitihada, uweke nguvu, uweke maarifa, uweke weledi. Hii inasababisha watu wengi kukuamini wewe na kununua bidhaa zinazotokana na wewe, na sio tu kununua bidhaa kwa sababu ziko sokoni. So nguvu yako ya mtandao sasa hivi ndio itakusaidia, kwa sababu changamoto ni kubwa sana. Umeangalia video iliyopita nimesema kuhusu mabadiliko ya masoko, nikasema kuhusu wafanyabiashara wapya kuingia. So sasa hivi pambana utengeneze nguvu yako mtandao. Hakikisha watu wanakuelewa, hakikisha una mahusiano nao, hakikisha una ukaribu nao. Hivi ndio vitu vitavyokuja kuweka salama katika soko lako. Mimi ninachokitaka, nataka ufanikiwe. Kwa hiyo tumia hizi njia. Usiangalie mitandao ya kijamii tu kama sehemu ya kupiga lako na kuondoka. Hapana. Hapana. Jitahidi mtandao wa kijamii uwe sehemu ambako unatengeneza nguvu yako ili kwenye soko uwe na kitu cha kubakisha kwenye soko. Sawa mwanangu? Kwa hiyo jifunze, weka jitihada, weka mikakati, tengeneza mahusiano na watu wako, jenga nguvu yako. Kama kuna sehemu unakwama, unauliza watu ambao wametangulia kabla yako, wanakufundisha. Ndio hii ndio namna pekee itakusaidia kwenye soko la sasa hivi lenye ushindani mkubwa ndani na nje ya Tanzania as well. Stay safe. All I want is you to win. Till next time, peace. Usisahau kusubscribe, share this video, pia waambie wanafamilia wengine njoo Duka Huru huku anatupa njia za kutoka kwenye soko lenye ushindani sasa hivi. Till next time, peace.